Rais Vladimir Putin amesema Urusi iko tayari kutoa nafaka kwa nchi masikini zaidi bila malipo. Kiongozi huyo wa Urusi pia amemweleza mwenzake wa Indonesia kuhusu hali iliyotokea kutokana na ukanda wa baharini wa kibinadamu unaotumiwa na serikali ya Kiev kwa hatua ya hujuma dhidi ya miundombinu na meli za fliti ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol. Rais wa Urusi Vladimir Putin alithibitisha utayari wa nchi hiyo kutoa kiasi kikubwa cha nafaka kwa nchi masikini zaidi bila malipo katika mazungumzo ya simu na rais wa Indonesia Joko Widodo, vyombo vya habari vya Kremlin vimesema Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa 11 2022. Nikimnukuu Rais Putin amesema, katika muktadha wa kuunga mkono usalama wa chakula wa kimataifa. Nikinukuu kauli ya Kremlin iliyotolewa na Putin inasema, katika muktadha wa kuunga mkono usalama wa chakula wa kimataifa, Vladimir Putin amesema mbinu za kimsingi za Urusi katika utekelezaji wa makubaliano ya kifurushi cha Istanbul kuhusu usafirishaji wa nafaka wa Kiukraine kutoka bandari za Bahari Nyeusi na kuzuia uuzaji wa mazao ya kilimo na mbolea ya Urusi katika masoko ya kimataifa. Rais huyo wa Urusi pia amebainisha utayari wa nchi hiyo kutoa kiasi kikubwa cha nafaka kwa nchi maskini zaidi bila malipo kama msaada wa kibinadamu, huku Joko Widodo akiunga mkono mbinu kama hiyo ya Kremlin. Rais wa Urusi pia alimuarifu mwenzake wa Indonesia kuhusu hali iliyotokana na ukanda wa baharini wa kibinadamu unaotumiwa na serikali ya Kiev kwa hatua ya hujuma dhidi ya miundombinu na meli ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol, na kwamba upande wa Urusi unaanza tena usafirishaji wa nafaka. Hiyo ni baada ya kupokea dhamana zinazohitajika kutoka Ukraine kuhusu kutotumia njia ya kibinadamu kwa madhumuni ya kijeshi. Lakini wakati hayo yakiendelea, kiongozi huyo wa Urusi ameelezea ukweli kwamba mwanzoni madhumuni ya mpango wa nafaka ilikuwa kusaidia nchi masikini zaidi. Lakini Moscow ambayo inahifadhi haki ya kujiondoa katika makubaliano ya nafaka ikiwa Kiev itavunja ahadi yake ya kutotumia ukanda wa kibinadamu kwa madhumuni ya kijeshi, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema katika mkutano wa Baraza la Usalama siku ya Jumatano. Amesema kuwa Kiev ilikuwa imeipa Moscow dhamana kwamba haitatumia ukanda wa nafaka kwa madhumuni ya kijeshi. Putin anasema, nimetoa maagizo kwa Wizara ya Ulinzi kuanza tena ushiriki wetu kamili katika juhudi hii. Wakati huo huo, Urusi inahifadhi haki ya kujiondoa katika mikataba hii ikiwa dhamana hizi zitakiukwa na Ukraine. Kila mtu anajua kwamba kwa bahati mbaya Ukraine ilitumia ukanda huu wa kibinadamu kwa jaribio la kushambulia meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi. Kwa sababu hii tuliamua kusimamisha ushiriki wetu katika misafara hii ya nafaka. Ahadi na dhamana kwamba hakuna kitu kama hiki kitakachotokea katika siku zijazo na kwamba korido za kibinadamu hazitatumika kwa madhumuni ya kijeshi. Wizara ya Ulinzi imepokea taarifa kutoka upande wa Uturuki kwamba Ukraine imetoa ahadi kama hizo. Korido hizi za kibinadamu hazitatumika kwa madhumuni ya kijeshi, Putin alisema kuhusu uamuzi wa Urusi wa kuingia tena katika mkataba huo wa nafaka. Lakini kwa mujibu wa kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, amethibitisha makubaliano hayo kufikiwa na Urusi kuhusu usambazaji wa nafaka kwa nchi maskini barani Afrika. Nikimnukuu Erdogan anasema, kuanzia saa 12 jioni Jumatano, usambazaji wa nafaka umeanza tena. Erdogan anabainisha kuwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alimweleza mwenzake wa Uturuki Hulusi Akar kuhusu kuanza tena mauzo ya nafaka kutoka Ukraine. Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Uturuki, makubaliano pia yamefikiwa na Urusi kuhusu usambazaji wa nafaka kwa nchi maskini barani Afrika. Anasema, kwanza kabisa korido itafanya kazi kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kwa nchi maskini za Afrika, hasa Djibouti na Sudan. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema ilionyesha kile ambacho jumuiya ya kimataifa inaweza kufikia iwapo itakataa kudanganywa na Urusi. Makubaliano hayo yalisimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki mwezi Julai na kuhitimisha hatua ya Urusi kuzingira bandari za Ukraine kwa miezi mitano, hatua ambayo ilizuia usafirishaji wa mamilioni ya tani za nafaka na mafuta ya alizeti na kusababisha bei ya vyakula kupanda. Chini ya makubaliano hayo, meli zinaruhusiwa kupita kwenye njia salama kabla ya kukaguliwa na timu maalum ya uratibu nchini Uturuki na kisha kuendelea na safari kupitia mlango wa bahari wa Bosphorus. Mkataba huo unamalizika tarehe 19 Novemba na wale wanaohusika bado wanapaswa kukubaliana kurefusha. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, tani milioni 9.8 za nafaka, mafuta na maharagwe ya soya zimesafirishwa katika shehena zaidi ya 400 kote duniani tangu operesheni hiyo ilipoanza tarehe 3 Agosti. Lakini za chini chini ni kwamba mzigo haujafika Afrika bali umepelekwa katika nchi za Ulaya. Je, kwa nini wanatumia Afrika kama kinyago? Wakati hayo yakiendelea, Urusi Jumatano hii inasema kwamba imedhamiria kuzuia uwezekano wa kutokea kwa vita vya nyuklia duniani na inafanya kila inachoweza kuepusha makabiliano ya nyuklia baina ya madola yanayomiliki silaha hizo hatari ulimwenguni. Kupitia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, serikali mjini Moscow imesema bado imejizatiti katika kuheshimu ahadi ya kuepusha kutokea vita vya nyuklia iliyotolewa na viongozi wa mataifa matano yenye silaha za nyuklia mnamo mwezi Januari. Mwisho. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.